Tumefanikiwa, la kwanza ni hilo, lakini pia na mengine mtayasikia kadri maadhimisho yanaendelea. Na sisi kiuchumi tumeweza kufanikiwa. Kama mnavyofahamu, wanawake wengi wamepiga hatua kubwa sana kwenye biashara. Miaka hiyo ya 90 ungeulizia Tanzania ni nani mwanamke anamiliki kampuni, sidhani kama walikuwa hata wanazidi watu 10 wangapi. Lakini sasa hivi tunaona wanawake wengi kwanza wako kwenye biashara, zaidi ya asilimia 54 ya biashara ndogo nchini ndogo na za kati zinamilikiwa na wanawake. Kwa hiyo ukiangalia ni hatua tumepiga, lakini pia ukiangalia kwa upande mwingine tumekuwa na wanawake wengi sana wameingia kwenye biashara, wamekuwa walipa kodi wazuri, wanachangia uchumi wa taifa lao. Lakini hawa wanawake ambao pia wamefanikiwa kuingia kwenye biashara tumeona wamezalisha ajira na tunaona nchi yetu inapiga hatua. Kwa ni mafanikio mengi nchi yetu imepata, tumeona kwenye nafasi za uongozi ongezeko la wanawake wengi, lakini tumeona katika maeneo mbalimbali kwenye elimu, watoto wa kike. Kwa hiyo yote mliokuwa mnayaona, serikali inakuja na hiyo mipango ya kuhakikisha watoto wa kike wanapewa fursa ya kusoma ni sehemu ya kutekeleza hayo maadhimio ambayo leo ametufikisha hapa. Sisi sote tulioko hapa tumeweza kushiriki na kunufaika na program mbalimbali. Tutaangalia wale wanawake ambao ni vinara hasa, kwamba wamefanya mambo makubwa ya kuwakilisha taifa letu katika hii miaka, maadhimisho ya miaka 30 ya platform ya Beijing. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwenye tutaonesha viwango ambavyo wanawake wamefikia kwa miaka yote 30 hii.
Tunapoendea siku ya wanawake duniani, tumejipanga kwa mambo ambayo tuna ushiriki mkubwa. Kwanza katika maandalizi mazima ya kitaifa, na vile vile sisi kama TWCC tumejipanga. Kwa hiyo kubwa tunapenda kwanza kabisa kushirikiana na serikali na kupokea maelekezo ya serikali. Tunajua kabisa mambo mengi ambayo wanapanga. Kwa hiyo niseme tu sisi tunaungana na kwa hiyo tuna shughuli mbalimbali. Nipende tu kusema kwamba katika kipindi hiki tutashiriki katika ngazi ya kitaifa kule Arusha kama tunavyojua tupo kule, na vile vile tutakuwa na shughuli zetu ambazo tumezipanga. Kwa hiyo leo hii tunapenda kuwatangazia umma na kuwatangazia wanawake popote walipo na vijana, kwa sababu sasa hivi TWCC tunayo pia idara ya vijana, tawi la vijana. Kwa hiyo mipango hii yote itashiriki na kuwezesha kwamba TWCC tunahakikisha tunasimama na kuelezea mafanikio mbalimbali ambayo tumefikia, lakini tunajipangaje sasa kuendeleza huduma zetu kwa wanawake na vijana katika kuwanyanyua kiuchumi na kuboresha biashara zao.